Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kwanza cha kwanza napenda kuwashukuru ndugu zangu tumetoka mikoa ya mbali mbali kuja hapa Songea. Kwanza cha kwanza poleni na safari.
Yes.
Mimi bondia wenu yuko vizuri. Huyu kocha wake anaongea sana, asiwape tabu.
Kweli ana mbwembwe sana.
Mimi naona kama bisi, unajua bisi zikiwa
Sasa
Unaona unya inakata hilo zote kwa zote.
kipigo kiko pale pale. Hiyo mito kulikuwa natoa hivi, kipigo kiko pale pale.
Waunya.
Kwa hiyo yenu na afya nzuri, niko vizuri, msiofu. Joeni kesho uwanja Majimaji mje kuangalia mtu kazi. Nusu mtu nusu jini.
Kudadadeki.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi kama Watanzania naamini kwamba Kidunda atampiga Katompa. Taki tutampiga, anataka lazima tumpige.
Sasa
Sisi ni makukara.
sasa
Hai mwana, mimi sijasikia huko. Hai mwana, watu sasa kule mama. Huyu Junior nasema lazima tumpige. Lazima, lazima. Yeah.
Hiyo ndio pressure inahitajika.
Na tutampiga, tutampiga.
Huyu kocha mbona ana pressure sana? Hakuna! Hakuna hiyo! Hakuna hiyo! Hakuna! Hakuna hiyo! Unaona bana anapita na ile gari anamwambia Kidunda hivi. Kutoka na kocha? Wakati wanaingia huko. Ana pressure huyo.
Asante sana, asante sana kocha Junior Zoe. Asante sana. Asante sana.
Yule ana pressure.
Asante sana. Sasa
Jamaa ameona anapigiwa.
Watanzania wanasogea na mashabiki wote wa masumbwi, tukutane wapi?
Kwa namna yoyote ile mkongomani hapa asitoboke tu.
Tukutane wapi? Nawakubali sana, nawakubali sana.
Tuko nyumbani kivyovyote tu.
Naomba mkanda.
Upande wa huku unapokuonyesha ishara. Na Junior Asoya yeye mwenyewe ndo amefunga ribbon ya DRC, amevaa tracksuit za DRC. Nipe tano na mimi hapa. Katika stage yupo Katompa. Katompa, can you lift up your hand please?
Wewe ndio kupigana na wa kupigana na Mbabe, eh? Wewe ndio kupigana na Mbabe.
Bisho tu mwanangu ala Tanga hivi. Niambia Bisho.
Huyo mtu. Mwanangu huyu msenge anagonga yule. Huyu alipigana na Dula, Dula alikula ngumi moja mpaka udenda huyu.
Sawa sawa, nakusikia.
Sasa unajua ngumi, muangalie mkononi kama michafuko.
Eric Katompa, if you can hear me, manager.
Sijui una ngozi nyingi hawana. Sijui anafanyaje mazoezi.
Sawa sawa.
Dula namuona hapa, Dula namuona.
Aliyepo katika stage tayari ni Eric Katompa,
Mbabe. Kila mmoja.
Dula Mbabe
Yupo hapo kana
ambaye amekaa kwenye kiti hapo upande wa
si anamuona?
anapambana.
kushoto, na aliyesimama ni mwalimu wake Junior Asoya.
Kumbe kafika hapa.
Junior Asoya yupo tayari hapa na inaitwa bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa, na mama
Dula kimoyomoyo anasema huyu jamaa huyu.
amekuja amenifunika mimi mwenyewe na hii bendera. Tunakuomba Suleiman Kidunda sasa. Suleiman Kidunda, tunakuomba. Bondia Kidunda amekuja na gari ya jeshi la wananchi kama unavyoweza kuona hapo. Kidunda amekuja na gari. Hili gari likija mtaani kwako basi kuna vurumai kubwa imetokea, watu wamekuja kuituliza. Gari la MP la jeshi akiongozwa na MP Suleiman Kidunda, afisa wa jeshi la wananchi Tanzania, bondia bingwa wa taifa katika ngumi za ridhaa zamani.
Nyumbani kwanza baba.
Anawasili namna hiyo akiwa ameongozana na maafisa wenzake wa jeshi. Zinapigwa nyimbo za kinidhamu za kijeshi.
Za kumhamasisha Kidunda wakati anawasili hapa. Kidunda ndio huyo mtu kazi, yuko simple, anaongoza maafisa wa jeshi. Kidunda, angalia mkono wangu, pita huku, njoo huku Kidunda, njoo pitia hapa.
Dula yule pale. Huyu hapa.
Dula bwa?
Mpigwa nao.
Dula yupo mbele.
Dula Babe si huyu alipigana yule mkongo yule.
Kocha Hassan Mzonge amemuongoza nao.
Yupo kweli? Ah, dada semeni huyo nikitoka naenda kumwai.
Sasa mambo yametimia kweli kweli,
Dula namjua kipigacho.
Sasa Manzese hiyo unaposikia pale panachezeka game,
mambo yametimia hapo. Promoter Sebuli,
Yes.
msimamizi ndio huyo hapo.
nikusikie
Naam, niseme tu kwamba kabla ya kuzungumza mengi, tutaenda kwenye zoezi la kupima uzito, tujue kama
Ngoja mtamchomoa hapo.
Dula Mbabe anamjua ndio maana anakaja.
fight ipo, so nitaongea nanyi.
Hata jamaa huyo.
Karibu.
upande wa huku unapokuonyesha ishara. Na Junior Asoya yeye mwenyewe ndo amefunga ribbon ya DRC, amevaa tracksuit za DRC. Nipe tano na mimi hapa. Katika stage yupo Katompa. Katompa, can you lift up your hand please?
Wewe ndio kupigana na Dula, wa kupigana na Dula Mbabe, eh? Wewe ndio kupigana na Dula Mbabe.
Bisho tu mwanangu ala Tanga hivi. Unaambia bisho.
Huyo mtu mwanangu huyu msenge anagonga yule. Huyu alipigana na Dula, Dula alikula ngumi moja mpaka udenda huyu.
Sawa sawa, nakusikia.
Sasa unajua ngumi, muangalie mkononi kama michafuko.
Eric Katompa, if you can hear me, manager.
Sijui una ngozi nyingi hawana. Sijui anafanyaje mazoezi.
Sawa sawa.
Dula namuona hapa, Dula namuona.
Aliyepo katika stage tayari ni Eric Katompa,
Mbabe. Kila mmoja.
Dula Mbabe
Yupo hapo kana mkutano?
ambaye amekaa kwenye kiti hapo upande wa
si anamuona?
Anapambana?
kushoto, na aliyesimama ni mwalimu wake Junior Asoya.
Kumbe kafika hapa?
Junior Asoya yupo tayari hapa na inaitwa bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa, na mama
Dula kimoyomoyo anasema huyu jamaa huyu.
amekuja amenifunika mimi mwenyewe na hii bendera. Tunakuomba Suleiman Kidunda sasa. Suleiman Kidunda, tunakuomba. Bondia Kidunda amekuja na gari ya jeshi la wananchi kama unavyoweza kuona hapo. Kidunda amekuja na gari. Hili gari likija mtaani kwako basi kuna vurumai kubwa imetokea, watu wamekuja kuituliza. Gari la MP wa jeshi akiongozwa na MP Suleiman Kidunda, afisa wa jeshi la wananchi Tanzania, bondia bingwa wa taifa katika ngumi za ridhaa zamani, anawasili namna hiyo akiwa ameongozana na maafisa wenzake wa jeshi.
Nyumbani kwanza baba.
Zinapigwa nyimbo za kinidhamu za kijeshi za kumhamasisha Kidunda wakati anawasili hapa. Kidunda ndio huyo mtu kazi, yuko simple, anaongoza maafisa wa jeshi. Kidunda, angalia mkono wangu, pita huku, njoo huku Kidunda, njoo pitia hapa.
Dula yule pale.
Dula bwa?
Mpigwa nao.
Dula Mbabe si huyu alipigana yule mkongo yule.
Dula yupo mbele.
Kocha Hassan Mzonge amemuongoza nao.
Yupo kweli? Ah, dada semeni huyo nikitoka naenda kumwai.
Sasa mambo yametimia kweli kweli,
Dula namjua kipigacho.
Sasa Manzese hiyo unaposikia pale panachezeka game,
mambo yametimia hapo. Promoter Sebuli,
Yes.
msimamizi ndio huyo hapo.
nikusikie.
Naam, niseme tu kwamba kabla ya kuzungumza mengi, tutaenda kwenye zoezi la kupima uzito, tujue kama
Ngoja mtamchomoa hapo.
Dula Mbabe anamjua ndio maana anakaja.
fight ipo, so nitaongea nanyi.
Hata jamaa huyo.
Karibu.